Mimi vipaumbele vyangu wakati nagombea, vipaumbele vyangu vilikuwa ni viwili. Cha kwanza ni barabara.
Barabara.
Na mimi nikwambie kama serikali yangu haitafanikisha kunipa mimi barabara kwenye jimbo la Kigoma mjini 2030 sirudi, kwa sababu wapinzani wangu wamekaa wanasubiria tu waone hizo barabara ambazo nilisema nitazileta kwa serikali hii ya awamu ya sita kama nitazipata. Lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mawaziri wanani wanataka kunishika mkono, kwa sababu walikuwa wananisikia. Nikutana na Ulega akaniambia, Baba Levo unaahidi tu mabarabara nini? Yaani wewe unagombea urais au nini? Ahidi mabarabara. Kama Ulega nataka barabara, nisaidie. Au sio? Nisaidie mdogo wako nipate barabara. Sasa Ulega yuko kwenye upande wa TANROADS. Unajua kuna TANROADS na kuna barabara za TARURA ziko TAMISEMI. Na waziri wa TAMISEMI hivyo hivyo. Kwa watanisaidia tupate barabara. Hicho ndo kipaumbele changu cha kwanza. Nikipata barabara, kwa mfano Oscar, hebu sikia hii. Kigoma mjini, jimbo langu, uhitaji wa barabara ni kwa sasa ni kilomita 270 pale mjini. Yani ukipiga hizo ndo mji wote Ni lami tupu.
Mjini yote umemaliza.
270.
270. Kwa bajeti ambao wanapewa TARURA sasa hivi kwa mwaka wanapewa bilioni 1 point kitu, ambayo ni sasa na kilomita hii moja. Kwa kama tukienda hivi, na maana ili barabara ziishe zote Kigoma mjini inahitaji miaka 270. Sasa 70 alafu kwa mwaka huo unapata kilomita moja.
Sababu kilomita 200 270 sio mchezo. Moja.
Moja.
Kwa hii utaona kwamba ni namna gani Kigoma mjini kuna barabara nyingi za vumbi. Kwa sababu totally ni kilomita 300 kama 30 na kitu ambazo zishawekewa lami ni kilomita kama 52.
Du.
Sijui kama unanielewa vizuri. Kilomita 52 kama asilimia 15 tu. Kwa bado kuna mzigo mkubwa. Hivi sasa hivi nakuja hapa kufanya harambee hapa Dar es Salaam. Baada ya mambo yakishakaa vizuri, tumekaa tuna raha, watu wametulia. Kwa ajili ya madawati, nusu ya wanafunzi kwenye jimbo langu la Kigoma mjini hawana uhakika kukaa kwenye nini? Kwenye dawati. Umenielewa vizuri? Serikali imepambana. Mwanzoni hapo ilikuwa ni karibia robo tatu. Ndio maana mimi namheshimu sana Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi aliyoifanya pale, lakini bado mzigo anao. Na mimi nimwambie mama, bado mzigo unao, na sisi kama ulitupa nafasi kama mwenyekiti wetu tukapeperusha bendera, tumefanikiwa, tutakusaidia